Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Sita Shukuru Banzi, natokea kampuni ya Nexus, ni kampuni ya teknolojia na tuna product yetu katika kilimo ama service katika kilimo tunaita Shamba Plus. Huduma hii ni inahusisha kumanage mashamba na ushauri ama taarifa za kilimo kwa kutumia technology, yani digital technology. Tuna platform ambayo ni app ambayo mtu ambaye atakuwa amejiunga na huduma yetu ataweza kufanya vitu tofauti tofauti vya kiteknolojia kupitia hiyo app ili kuimarisha kilimo. Kwa mfano, alikuwa ni amejiunga na huduma zetu, anaweza kumonitor shamba lake remotely kwa kujua temperature ama moisture ya eneo lake na udongo, hata kama yuko mbali na eneo hilo husika. Hata hivyo pia anaweza akapata taarifa tofauti tofauti za kilimo kwenye hiyo platform yetu kwa kuandika tu keywords kama vile unavyo Google kwenye ukiwa Google, lakini ukiwa kwenye platform yetu unaweza ukaandika kitu chochote kuhusiana na kilimo kupata taarifa sahihi. Na pia unaweza ukauliza swali ukajibiwa na chatbot. Kama nilivyosema, ni tuna deal na teknolojia zaidi. Hakuna mtu ambaye atakuwa atakujibu, ila kuna artificial intelligence, yani chatbot ambayo itakujibu wewe, itajua kitu gani cha kujibu kulingana na ulichoulizwa. Lakini pia utapata taarifa za masoko kwenye platform yetu na pia habari tofauti tofauti za kilimo kwa Tanzania na pia kimataifa. Sisi kama Shamba Plus tupo katika banda hili la BT ambalo ni Building a Better Tomorrow. Ni programu ambayo imeanzishwa na Wizara ya Kilimo ili kupush agenda ya 10/30. Agenda ya 10/30 ni kuongeza kilimo kwa asilimia 10, yaani ukuaji wa asilimia 10 katika kilimo mpaka ifikie mwaka 2030, yani kwa hii miaka 8. Na kauli mbiu kuu ni kilimo katika biashara. Hii BBT iko kwa maalumu kwa ajili ya vijana, kwa sababu vijana tunaelewa wana changamoto nyingi wanazipitia, ndio maana zinawafanya wasiingie kwenye kilimo. Mfano, hawana ardhi, hawana mitaji, hawajui masoko yapatie wapi, wala hakuna teknolojia inayowezesha kuingia katika kilimo, yani kuwafanya kilimo kwa kiwe more interesting. Sasa unavyoona kama sisi ni watu wa teknolojia, ndio maana tupo kwenye BBT. Kwa hiyo itasaidia kuhamasisha vijana waingie katika kilimo, kwa sababu zipo teknolojia ambazo zitawezesha wao kufanya kilimo na kupata matokeo chanya na ya bora zaidi kuliko kufanya kilimo cha mazoea. Asante, karibu katika banda letu la BBT, banda la Wizara ya Kilimo. Karibu sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.